All leaders, I need to make peace with them. Ndio nijaribu kuwaunganisha. You never know vile Mungu anatumia mtu. And I not mention vile nakuja Uhuru, sijui nakuja nani. I said all leaders, we must make peace. Wachunge nchi. Na kwa sababu nahubiri amani, siwezi kosana na mtu mmoja yao. And check me, you not see me attacking any. Because I won't just put them together. They are all people. They have their interest ya kupigania nchi, ama si namna hiyo? Na whoever will be the president will be the president of the country. Kwa hivyo I won't make peace with all of them. Hata Sifuna, hata nani, wote hawa. I won't make peace with everybody. Hata ODM, hata wakiwa kuna mashida huko, I won't make peace with them. Hata Maraga, tufanye na hao yote iwe peace. Basi kama unataka nitaje hata Uhuru, hata Gachagua, hata Matiang'i, hata wengine wanaponipigania viti, hata gavana wetu, hata mjumbe tunavurugana naye kwetu huko, I won't make peace to all of them. Ndio niweze kufikia nini? Lengo langu la kuunganisha watu wote wa Kenya. Na nikilie kwa njia mfupi nikisema, kama ninahubiri amani, I'm supposed to talk with everybody, make peace with everybody. Watu wasione ni nani ama nani, but everybody I must make peace. Ndio mambo yangu yanahubiri amani iweze kufikia kila mtu. Hakuna mtu siwezi fanya peace na any leader. Wale wanataka viti ya national, wale wanapigana kwa njia zingine, wale wanatarajia kuchaguliwa. I have to talk with everybody. So ndio genuine ya peace ipatikane, ile ninasema ikuwe front, ikiongoza huko mbele. Kwa hivyo mimi naomba this time mambo ikitokea nchi, tuungane sisi wote tuweze kufanya peace na tuweze kurudishania watu wetu pamoja. Especially that one I'm blaming the people of Nakuru. I'm fed up. If they cannot talk something like this, wanataka uongozi watufanyie nini? What do they want to lead us in the meeting? Insecurity hapa nimezungumza, it is a problem, insecurity. Watu wengine wanaona kama mimi napigana na serikali. I'm not fighting with anybody, but if there is a problem, I have to say there is a problem. Kama jana niliona mtego ilikuwa imetegwa na mjumbe mmoja tulikuwa naye. Mtego mbaya sana. The funeral was very peaceful. Very peaceful. Na bishop alionya kila mtu, moderator, hataki kusikia mambo mingi ama siasa ndani. But the fact were talked there. Lakini niliona mjumbe mmoja tulikuwa naye anatuma SMS, tumekaa naye hapa, anatumia Murkomen, anamtumia message, na anarudi anatumia bishop, reverend mmoja wa hapa message, ati he want to come out kwa sababu anaona kama kunatengenezwa ni kama kuna goons. And I want to tell the people in the system of the government and the police, and I want to tell also Murkomen, kama hiyo message ilikufikia, don't be reacting for something which you don't know. Kwa sababu it went to three people, that message. And I want to help you, Murkomen, na system yetu ya polisi na nini. Jana hiyo mambo ilitengenezwa na huyo mama ili watu wakuje, ati wasemekana watapeleka, wanaleta goons kupiga yeye. Gari mbili ya polisi ilikuja imejaa compact na tear gas na kila kitu yote. Luckily enough, there was no signal, there was nothing like that. So na wakakuja wakaanza kupiga alarm. Wakamchukua huyo mama, huyo MP, wakamchukua, anaitwa Mrembo, wakamchukua, wakaenda na yeye. I want to ask a question for anybody else ambaye ako na akili timamu. Kama ingekuwa reaction kidogo ya youth, kwa sababu watu wote hawakujua what's going on, because there was no intention and I was there. Kama kungekuwa na kitu kidogo tu ingefanyikana reaction, kwa sababu alikuja akipiga alarm. People had been carried na mazishi, they did not give it attention. Kama ilianza kukue na farakasa wa vijana na hawa polisi wamekuja watupe tear gas. Saa hizo ndio president ako Nairobi with a national meeting of the country. National meeting. Ingetokea tear gas hiyo ianze kutupwa kwa kanisa, kwa mazishi, what could have happened?
To the president wakati yako huko. Ingesemekana huko ile mambo anatengeneza huko, naye pia huko chini watu wanapiga watu wa kanisa. Oh, I beg you, use your common sense. Don't do these kind of things. And ndio nasikia everybody is sticking na mambo ya kusema ile kanisa ilipigwa wapi, ile kanisa ilipigwa wapi, because president nakuomba, if it's a statement you need to be giving a statement, ama watu yako ama Murkomen ama inspector, you need to be given statement ya kusema hawa watu kisha hizo ni kibaya, tunaomba wachunguzwe na wananchi watulie, tutawapea report. It is so important kwa sababu ikifanyika na ile inafanywa na watu wengine, inakuja yote inakuja kwa kichwa ya president because he has not talked. So it's good we make peace, all of us. Hiyo mazishi naona ingeleta hatari kubwa kwa nchi hii. If huyo mama vile alikuwa amepanga, watu walikuja na magari wakipiga alarm, polisi compact na tear gas. Kama ingefanyika kitu vijana walireact kwa sababu ya kuona polisi na nini, tear gas ingetupwa na vijana wamekasirika kwa sababu ya huyu amelala hapa mchungaji. What would have happened in Kenya? Eh? Moderator peke yake, wale walikuwa huko, there were more than 500 moderators wale walikuwa huko. It's like a national assembly yao ya wakati wanafanya uchaguzi, they were there from all over Kenya and they were being focused by the media ya kutoka zote, international, America, Canada, Australia, Britain, they were all watching that clip. My president, I'm asking, what could have happened? Ingefanyika nini? Hii watu huko naye kama ni waoga, na ndio wanakuharibia hii mambo yote, ni waoga. Hata nyimbo ikiimbwa anasimama kwa kutoroka, hawajaguswa na mtu yoyote. Wakisikia Mokorino huko nje akipiga drama, wanaanza kufunga mizigo na kupiga nduru. There was nothing in Nyeri, it was most peaceful. Na inarudisha uongozi wa PCEA. Asante sana wananchi wa Kenya, vile mliomba na hiyo mambo yote ikaenda mzuri. Hii ninaomba watu wasiichukue kwanza investigation hata imekwisha. Nirudie tena, sio investigation imekwisha. Hii ni watu wale walikapatikana na simu na hizo gadget, lakini culprit wenyewe bado serikali inaendelea kuchunguza, and we are telling them ile tunaonaka clip zingine zikienda, we wanted na tunataka statement kutoka serikali ituambie. Failure to that within a week, then we are going to react. Wale wanahusika na hii mambo ya mazishi, trust me, trust me for information I'm giving you. Mimi si mwerevu sana na si mjinga sana, but I want to tell you, mimi nabakisha mambo ngapi? Kuongea ukweli na kwenda mbinguni. And that's what I'm talking even today. As I'm seated here or standing here, already tulikuwa nafanya mpango na moderator huyo wa kununulia yeye gari, na tulikuwa tumesema we shall not do harambee, we shall call our friends peke yao waweke nini, wasaidie sisi. We have started in 2 months before. On 30th hii ndio sasa amkie kuwa hii 30th hii ndio tulikuwa tumepanga na yeye akatutangazia deadline ya ile watu wajatoa pesa ya kunisaidia mambo ya magari, tutafunga on 30th ndio alisema, na watu wakaanza kutupia pesa wale walikuwa wanataka kusaidia yeye. I know that. Na mpaka sasa hata wale hawajatoa, tusifunge kutoa, tuendelee kutoa. As we are talking now, ATM imekamatikana vile ilitoa pesa na walitoa 600,000 kwa ATM by yesterday, hiyo imeshikwa. So can't we say that the police are not, they say they are not doing good job? They are doing good job. More things are going to come. Kama 600 by jana walishika ATM, ilitokaje hiyo pesa? Na wamejua ilikuwa 600. As we are going the information of the government and the people who are doing this investigation, tunawapongeza na muendelee day by day. This is the second day na hiyo mambo imetokea.
Waendelee kutupa information. Raia tuendelee kwa maombi. Mabishop muendelee kwa maombi. We are going somewhere. The end of the tunnel, we shall get the information which is there. So don't be worried. Things are working. Na tusipige watu wale wanafanya namna hiyo. Na mimi najua director wa CID, I know him. He's a very sharp guy. Namuomba aendelee kukaa hapo, director wa CID. Anajua mambo mengi na hii alihakikisha akatuambia hatafika mpaka mwisho yake. Director, thank you so much. Tunaenda ukipata information ya ile mambo yote wanafanya. Endelea namna hiyo hiyo na muendelee kuongea. At the end of the day, I know the director himself atatokea baada ya investigation, atatupa habari kamili. Na yeye anazungumzaga one to one, one to one mpaka mwisho. Na akizungumza hiyo CCTV hiyo tunaomba, tunaitaka sana. We really want it very much. Ndio tuondoe vita itaweza kuwa kwa kanisa, tuondoe vita itaweza kuwa alishikwa na simu, tuende direct for the people who did that. All leaders, I need to make peace with them. Ndio nijaribu kuwaunganisha. You never know vile Mungu anatumia mtu. And I not mention vile nakuja Uhuru, sijui nakuja nani. I said all leaders, we must make peace. Wachunge nchi. Na kwa sababu nahubiri amani, siwezi kosana na mtu mmoja yao. And check me, you not see me attacking any. Because I won't just put them together. They are all people. They have their interest ya kupigania nchi, ama si namna hiyo? Na whoever will be the president will be the president of the country. Kwa hivyo, I won't make peace with all of them. Hata Sifuna, hata nani, wote hawa. I won't make peace with everybody. Hata ODM, hata wakiwa kuna mashida huko, I won't make peace with them. Hata Maraga, tufanye na hao yote iwe peace. Basi kama unataka nitaje hata Uhuru, hata Gachagua, hata Matiang'i, hata wengine wanaponipigania viti, hata gavana wetu, hata mjumbe tunavurugana naye kwetu huko, I want make peace to all of them. Ndio niweze kufikia nini? Lengo langu la kuunganisha watu yote wa Kenya.